Siwa, Melbourne, Australia, interstate, inter-county commendation. Hey, the ground is hot. The ground is hostile in Siwa. Ya ground kwa sanga makimwochin chi. Siwa and Melbourne, take cover. Fly low and wear gumboot. Melbourne. Komite akai nebunu Siwa amepanga sherehe. So amepanga sherehe kaita nyumbani, alafu after party ikwe Melbourne. So yeye akaona kwa hii after party yangu I need DJs. Wakuja entertain watu, amigisis, watu wafurahi. So kolenga cheng chitab gaa. So kuna DJ moja kwao ni Siwa but anafanya kazi huko Australia. Wacha tumuite DJ Kimagetiet. So akapigia DJ Kimagetiet, akamwambia, "Kimagetiet, you are my homeboy, you are my homie. And kikebun olelo. Niko na event hapa, after party. How much will you charge me?" So waka agree on 1500 USD, AUSD. Wakaponga, so akasema, instead ya nikuje na equipment zangu mpaka Melbourne, wacha nikuje Melbourne, then I will hire equipment za ku-DJ from Melbourne. So mwenye event, kuja Masiwa, mwenye anaoa, nebo koito. Let us call him Genyo. So Genyo akamwambia, "Let me pay you half the money, that is 600 USD, Australian dollars, and then hiyo balance nitakuja kumaliza siku ya kawaida itaisha hapa performance ya chitugul." Waka agree hivyo. Simu ikakatwa, Genyo akarudi kupanga sherehe yake polepole, kamiti nini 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 nini. Sasa DJ Kimagetiet, 2 days later, akamtext akamwambia, "Bro, mi naona bwana uko na kamiti ya sherehe. So niadd kwa hiyo group ya kamiti pia, kusaidia kupanga event." Genyo akamwambia, "Bro, there's no need. Already wewe ni DJ, na wewe kuingia kwa kamiti sioni haina maana. That is too much work. Kwa hiyo DJ." Bas. Waka agree hivyo. Na Genyo akanyamaza kabisa. Akaanza kuchukulia mambo ya event. So a week to the event. So event ya Genyo ilikuwa ikuwe 22nd. Sasa 22nd sasa ni after party in Melbourne, 21st ukika Kenya. So a week to the event, the after party in Melbourne, Genyo kutoka kwa mtandao ana scroll, ana scroll, ana scroll TikTok. Kona poster ya event imepangwa Adelaide. Akaenda pale kwa DJs. Anashangaa, ala. So ni DJ Kimagetiet hapa. What is he doing on the poster na yet nimemlipa, nimembook aperform on the same day kwa event yangu? Hii ni makosa. Acha nimpigie. Akamcall. Kama bro niaje? Homeboy. Mimi naona umebookiwa kwa event 22nd. You have been booked on 22nd kwa event Adelaide, na wewe unafaa kuperform kwa after party yangu Melbourne. What's up? Shama baba, don't worry. Usijali. Mema keki. Sisi kityo. I will perform mpaka 11:30, 11:30 nichukue flight, mimi niingie Melbourne 1 hour, nifike 12:30. So I'll just be late by 30 minutes. So unajua Hiram ni homeboy. Akaambia okay. Alafu akamshow bro, alafu usikate simu kwanza. Najua ulikuwa umenilipa 600 dollars. Fanya hivi. Uniongezee 600 nyingine. Kanyor emergency kidogo. Marahisi sabet ngule Adelaide. So Genyo ana trust tu jamaa. Jamaa ametoka Siwa ne kitab ground. Ah, sawa. Wacha nikutumie 600 nyingine, akatuma ya emergency. So that was a week to the event. So sasa Genyo amerelax, sasa akaona bas, nishamaliza. So DJ already sasa amelipa 1200 USD. So kwa ile pesa yako alikuwa ameagree, imebaki 300. Ifike 1500. 21st usiku. DJ Kimagetiet ako Adelaide performing. Ako na mbek kabisa, ako na mbek. Mi rokoret katikati. Mi mwaita kwen, lainda. Kobokit. Wahenga na waenguzi hawakuvaka mkongo utu wa jufa waliposema, mkema akisifiwa atalewa hadi next week. So DJ Kimagetiet amelewa, akaanza kubayuka. Akabayuka. Akaanza kusema venye Hata hiyo event ya Kenyo si lazima aende. I will wake up tomorrow and cancel in the morning. So wako tu kwa meza tu hivi. So wakati anasema hii maneno akasema mja cancel event ab Kenyo hii. Kuna jamaa bado anasikia kila kitu. Akadoka nje akapiga Kenyo. Wewe bro. Sasa mimi naona tafuta plan B ya ground. Na mimi sana sana na kazi atkinye. Ule DJ ulikuwa umempea kazi akuja changanye masahani. He will cancel the event in the morning. Please tafuta plan B. Kenyo akasema sawa. Immediately akakata simu akafikia one of the MC. So yeye Genyo alikuwa amekuwa mchanja, alikuwa amebook MCs from three states, from Melbourne, from Adelaide and from Sydney. Ndo at least ikuwe na multicultural. Megere Kalenjin community yote ikuwe included. So akafikia MC mmoja wa Sydney akamwambia, "Bro, ngeti, do you know any DJ mwenye anaweza kuja kusaidia pamoja, mumix pamoja, mcheze pamoja? In case huyo wangu akinifail, tuko na security." Ule akasema, "Ah, iko. In fact, I have someone mwenye ulikuwa mumeinvite kama guest, anaweza kuja ku DJ." So komiten mambe ni kinyo nekuto ku guest kityo, alikuwa anakaa kuja ku attend event ya Kenyo. So akaambia, "Wewe since ulikuwa unakuja, why don't you come and help us to DJ also?" Kole mambe Dick, "I will come. Don't worry." Hiyo ikafungwa. Kenyo akakata hiyo simu. Akarudi sasa kupigia DJ Kimaketiet. Remember that is 21st usiku. Eh? Sherehe ya